Na kama kawaida kipindi hewani ni DADANAKITAA, na leo tuko maeneo ya COCOBEACH. Tumekuja kuzungumza na washikaji ambao wao wanajihusisha na biashara ya kuuza mishikaki pamoja na mihogo. Kikubwa ni kutaka kujua biashara yao ikoje na vipi kuhusiana na wateja wanaokuja maeneo haya. Tunafahamu kwamba wateja wanaokuja ni watu wa aina mbalimbali. Kuna wazungu, wa China, Waarabu na watu wa aina tofauti tofauti. Sasa tunataka kujua, kuna wengine ni wa China lakini hawajui kuzungumza Kiswahili. Je, wanawasiliana nao vipi? Mimi ni Elizabeth Joakim. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nini ambacho kimejiri kutoka maeneo haya ya COCOBEACH. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kipindi DADANAKITAA, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo maeneo ya COCOBEACH na hapa nipo na mmoja wa kaka ambaye anajihusisha na biashara hii ya kutengeneza mihogo pamoja na mishikaki. Mambo?
Mambo fresh.
Biashara inaendaje kwanza?
Da, biashara inaenda vizuri tu. Sasa tunamshukuru Mungu, nini Mungu kaita neema, furu mazagazaga, furu mahela, furu wateja, yani unaelewa? Tuna kila budi kumshukuru Mungu yani.
Naona unaswaga sana.
Hasa Kinyamwezi tena lazima uongee sana. Biashara yetu sisi ni kuongea. Bila kuongea huwezi kufanya business, umeona? Yaani tukikatwa ulimi tu basi na biashara imekwisha, umeona? Kwa Mungu ametupa ulimi ili tuongee wateja waje, unaelewa? Ukiwa kama bubu umevaa barakoa wateja hawaji. Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrisho Mpoto AK yangu. Jina langu halisi naitwa Bernard Henry Mwinuka.
Kwa nini unaitwa Mrisho Mpoto?
Uje kuna Mnyamwezi mmoja anaitwa Diamond, sio Platinum Simba. Alikuwa anakujaga sasa namhudumia, sio elewa. Yule akijaga mimi ndo nampaga mazaga, miogo, viazi nini, sio elewa. Kwa hiyo siku moja akaja hapa nini akaambia, da Mnyamwezi unaongea kama Mrisho Mpoto afu umefanana naye kama Mrisho Mpoto. Umeona? Kwa hiyo ndo akanibatiza hilo jina, wewe Mrisho Mpoto, Mrisho Mpoto. Kwa mpaka kesho watu wananiita Mrisho Mpoto yani, sio elewa.
Kwa leo basi mimi nitatumia jina la Mrisho Mpoto.
Mrisho Mpoto, sio elewa.
Ilikuwaje kwanza ukajikuta kwenye biashara ya mihogo?
Da, hizi Historia yangu kwa ufupi.
Historia yako kwa ufupi.
Da, historia yangu kwa ufupi mimi bwana nimetoka mbali sana kwenye kusurvive. Ya, nishafanya mabiashara mengi sana mtaani huko, nishafanya biashara ya kwenye vihoteli hoteli hivi, ni mwisho wa siku nikajikuta naangukia COCOBEACH. COCOBEACH kuna swaiba yangu anaitwa Proches. Ya, huyu ni friend party na blaza yangu yani. Huyo ni blaza yangu rafiki, alin connect COCOBEACH kwa sababu alikuwepo muda mrefu, kwa akanileta baharini, kwa na mimi maisha yangu ndo amekuwa baharini mpaka leo yani.
Biashara ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hapa baharini tunamshukuru Mungu, tofauti na mwanzo. Mwanzo kulikuwa na corona, mwanzo kulikuwa na masika, mwanzo kulikuwa na mfungo, biashara ilikuwa ngumu sana. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu John Pombe Magufuli, huyu ni rais aliyeteuliwa na Mungu, ana huruma na Watanzania. Kwa hiyo rais akawapa ujasiri wa Tanzania kwamba kusema corona sasa hizi imekwisha. Corona ipo lakini imepungua, ila tujihadhari. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, baada ya kutamka ile tamko, wananchi tumekuwa na ujasiri kuona kwamba corona ni kitu cha kawaida na corona imepungua. Sasa tunaona wateja wengi wanakuja baharini, Waarabu, Wahindi, Wazungu, Waswahili, maana mwanzo kulikuwa hakuna kabisa wateja.
Kama kawaida biashara inaendelea.
Ya, biashara inaendelea, ndio jinsi unavyoona. Hii ndio chakula ambayo mteja anapelekewa, umeona? Huyu mteja ameagiza mihogo miwili na mishikaki yake kidogo. Mishikaki kidogo tunaweka 15. Kwa mishikaki 15 na mihogo miwili na kachumbari yake nzuri na pilipili ya embe na mbirimbi, hapa anaenda kufanya mambo yani, umeona? Chakula kwa tumbo, tumbo kwa chakula yani, umeona?
Oyo.
Ya, sio maisha ni kula.
Kwa mfano shilingi ngapi?
Kwa mfano kama hii yote hapa hela ndogo sana, Watanzania wasiogope kuja kula vitu COCOBEACH. Huku ni vitu bei rahisi tu kama Uswahilini. Unaona mihogo kama hii miwili 2000, mishikaki hii 15 shilingi 6000. Umeona? Kwa hapa huyu anatumia shilingi 8000 hapa. Shilingi 8000 amekula chakula kizuri, kinajenga mwili, kinajenga akili, anakuwa na nguvu, anakuwa yuko vizuri, yaani anakuwa mwanaume. Sio bora mwanaume, huyu ni mwanaume.
Mwanaume kamili.
Mwanaume kamili kwa sababu hichi kinaongeza hata power bank yani, unaona?
Au sio?
Unakuwa uko ngangari, azoea. Kama umekuja kuzaa watoto wengi duniani unakula hichi yani.
Kwa hiyo wewe wateja wako ni watu wa aina gani?
Da, wateja wangu mimi asilimia kubwa.
Tende.
Wateja wangu mimi asilimia kubwa ni Watanzania wenzetu ambao ni Waswahili. Ya, pia tuna wageni ambao ni Waarabu, tuna Wahindi, pia tuna Wazungu, watu aina mbalimbali, si wote wateja wetu.
Wengine wanakuja hawafahamu kabisa kuzungumza Kiswahili. Changamoto inakuja sasa wewe kuzungumza naye akuelewe. Hapo inakuwaje?
Kwa kifupi kweli panakuwa na changamoto, umeona? Kwa sababu nini? Ujue sisi tunafananishwa na watu fulani kule Zanzibar wanaita mabeach boy.
Kule Zanzibar mabeach boy wanajitahidi sana kujua lugha yani, ili waweze kuwapata wazungu na hata kuweza kuwa magaidi wao, kuwatembeza au kuwaonyesha hichi na kile. Na hapa COCOBEACH ndo tulivyo. Vijana wengi tunajifunza Kiingereza na vijana wengi wanaongea Kiingereza beach, wanaongea wengine Kispanish hapa, kuna wengine wanaongea Kiitaliano, kuna wengine wanaongea mpaka Kisomali, umeona eh? Yeah, lugha mbalimbali tunajifunza. Kwa wateja wakija hapa ambao hawajui Kiswahili, tunaongea nao hivyo cha plasta plasta cha kuungaunga, wanaelewa tunachoongea.
Hapa tumezungumzia swala la lugha ya Kiingereza. Kuna wale wa China, unajua wenzetu wanaithamini sana lugha yao.
Chinese wanaongea sana lugha yao.
Lugha yao ya Kichina. Nyie unawasilianaje nao?
Sisi kama Wachina wanapokuja hapo, unajua Wachina wengi waongee Kiingereza, yani wenyewe wanaongea Kichinese.
Cha kwao.
Yeah. Tunaenda nao kibubububu hivyo hivyo yani. Kwa sababu ya unajua hata mtoto naye akiwa na kiu ya maji usikia mma mma mma, unajua anataka maji, umeona eh? Yeah. Sometimes anaweza kaja Mchina hapa anataka chips kuku, anaweza akasambia anaonyesha viazi, alafu anafanya kuyo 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 kuyo. Kwa unajua huyu anataka kuku. Yeah.
Na kama muhogo?
Kama ng'ombe anakwambia bo. Unajua anataka nyama ya ng'ombe mishikaki.
Anasema hivyo kabisa bo.
Bo mishikaki. Asiolewa.
Na kwa upande wa muhogo?
Upande wa muhogo anakuonyeshea ba mimi nataka muhogo huu hapa, nataka muhogo huu hapa, sio? Ndivyo inavyokuwa, sio? Kwa hiyo wanafanya vitu kwa vitendo yani, kwa vitendo yani. Kwa vitendo, namuelekeza mtu kwa vitendo.
Inavyosemekana nyie ni watu ambao mnawapenda kuwapiga sana wazungu. So, unajua labda hawajui bei. Kwa hiyo akija mzungu kama unakuta labda muhogo si mnauza 1000.
Muhogo 1000.
Mzungu akija mnampiga bei, mnamwambia 5000.
No.
Kwa sababu yeye hajui bei.
Mzungu Mzungu apigwi, umeona eh?
sio mzoefu.
Kwa sababu mzungu anapotoka Ulaya ndege yenyewe anatumia zaidi ya dola 2000, dola 3000. Milioni 6 mpaka milioni 7 ndege peke yake. Hajafikia hotelini Serena Hotel. Serena Hotel kwa siku anaweza kalipa milioni 2 ambao ni dola 1000, umeona eh? Sasa mzungu huko kwao soda anaweza kwao soda anaweza kanywa kwa dola 1. Umeona eh? Au chakula lunch akatumia Serena Hotel dola 50 ambao ni kama 100,000 na kitu ya kibongo. Na ndio maana mzungu akija kula hapa COCOBEACH bei yake inakuwa tofauti, hawezi kula na mbongo wa Manzese au wa Tandale, umeona eh? Mzungu kweli akija hapa ametuletea sisi neema na sisi tunashukuru kwamba kumhudumia mzungu nashukuru, umeona eh? Aliyeshinda kashinda tu, wale wana hela, umeona eh? Kwa hiyo wanavyokuja na mzungu kupa dola 100, kukubariki dola 100, 200 kitu cha kawaida. Na mzungu hata ukimtajia bili alalamiki. Mswahili ukimtajia bili ukimzidisha 1000 tu anakutolea laana zote mpaka sababu zake yani, umeona eh? Lakini mzungu hana tatizo. Mzungu how much? Oh, unaambia $100, umeona, anakupa dola 200. Umeona eh? Mzungu ana noma, mzungu ndio maana akaitwa mzungu. Ukitoa zedi inabakia Mungu. Yaani ni wale watu waliobarikiwa. Umeona eh? Wana hela nyingi, wana akili nyingi, wana kila kitu. Kwa sasa ndio maana sisi tunaona kitu cha kawaida mzungu kutubariki kutupa hela nyingi, na yeye akija kweli atutoa kwenye shida. Ukimpata mzungu anakutoa kwenye shida. Na ndio maana ukienda kupanda boti pale kwa Bakhresa kwenda Zanzibar, bei anayolipa mzungu na anayolipa Mswahili wa hapa Tanzania ni tofauti. Mimi nishapata wazungu, nishapeleka Zanzibar kufanya guide kuwatembeza, nishaenda mpaka Komoro. Bei inayolipa mimi kwenye ndege na anaolipa mzungu tofauti. Kwenye boti ya Bakhresa wanalipa bei tofauti na mimi tofauti. Kwa mzungu kuna kitu kidogo kinaongezeka kwa sababu wale tayari wana uchumi mkubwa, ekonomi yao iko juu. Kwa hiyo ndio maana tukiona wazungu, tukiona Waarabu, tunashukuru kwa sababu wale watu wanatubariki kwa ujumla. Yeah.
Mihogo yenu nyinyi mnaichukulia wapi? Sababu ninavyoiona ni milaini tofauti na mihogo ya mitaani mtaani.
Na mihogo yetu sisi hapa dada yangu nisikufiche yani. Sisi msimu wote muhogo unakuwa laini. Watu watoke Dodoma, Mbagala, wapi wapi, Tanzania yoyote hii. Na ndio maana sehemu ya kuja kula miogo ni COCOBEACH, hawaendi sehemu yoyote. Sisi msimu wa muhogo jiulize kwa nini hapa hakuna. Msimu wa muhogo upo. Yaani sisi msimu wa muhogo kwingine hakuna, sisi tunao. Ambapo msimu upo, yani msimu wote sisi tuna muhogo. Sometimes msimu unaisha hapa pwani kuchukua miogo, sisi miogo tunatoa mpaka Mombasa. Mitaa ya Oloolo huko Tanga ndani ndani. Miogo inafuatwa kule, inachukuliwa mizuri, inaletwa, tunafanya biashara. Ajenti wetu anayechukua tenda hapa kusambaza miogo anajitahidi sana kutafuta miogo laini ili biashara yetu izidi kuwa unique kila siku. Na ndio maana wanakuja viongozi mbalimbali. Umeona wateja wetu ni wateja wanaojielewa, matajiri, watu wa Mbagala na mio, mtu hawezi kuja ameshazoea kununua muhogo wa shilingi 20 kuja kula muhogo wa 1000. Umeona eh? Huku wanakuja watu wanaojielewa, na wanaokuja huku wanajua nikienda COCOBEACH mimi nakula muhogo wakati wote, muda wote, siku yoyote. Muhogo unaopata mzuri, laini, wa moto. Umeona eh? Kwa ajenti wetu tunamshukuru, anajitahidi sana kuletea miogo mizuri, na miaka yote sisi tuna miogo mizuri. Na sisi tunaambia Watanzania wasiache kuja COCOBEACH, miogo ni mizuri kila siku.
Waje kula miogo na bei yetu ni nzuri, sio bei ya kutisha. Shilingi 1000 ni unapata kipande kikubwa sana kitakukizi wewe kula na ukashiba. Karibu COCOBEACH uje kula miogo na mishikaki.
Kipindi mihogo inakuwa hadimu, bei huwa mnapandisha bei au ni bei ni ile ile siku?
Bei ni ile ile. Miogo inakuwa adimu, bei ni ile ile. Sisi tumeshakubali kupata hasara na kupata faida. Kwa hiyo sisi tunakwenda na mtiririko ule ule ambao siku miogo imekuwa adimu tunanunua kwa bei kubwa, sisi bei yetu ni ile ile. Tunakwenda na mtiririko ule ule.
Vile ambavyo mna leo tukiachana na mihogo sasa turudi kwenye issue za mishikaki.
Yeah.
Wewe unajihusisha pia na mishikaki.
Mishikaki, urojo, juisi ya miwa, yani mazagazaga yote nahusika nayo yani. Kwa hiyo kama wewe unaniona hapa ndugu unaangalia miogo, mishikaki, ukija hapa uliza Mrisho Mpoto, kibonge mweusi, eh? Njoo COCOBEACH uje kula miogo, mishikaki, juisi ya miwa, urojo, uje utengeneze afya. Maisha ni kula. Umepewa tumbo uweke chakula, sio uweke michanga. Njoo ule miogo COCOBEACH.
Vile mnavyovibebeshea mishikaki vile ni vijiti au ni chuma?
Vijiti. Si tunanunua vijiti, tunanunua vijiti pakti moja shilingi 1000. Vijiti, tunanunua vijiti, tunaweka mishikaki, watu wakishatumia tunatupa. Hii ni sehemu international kama nilivyokuambia toka mwanzo, wanakuja watu wanaojielewa, watu wasomi, wanaojali afya zao. Ujue tajiri anapokuja kula hapa amekupa tumbo lake, amekuamini wewe ulihudumie tumbo lake. Huyo mtu ana daktari nyumbani, ana mpishi mkubwa. Kwa hiyo sisi tunafanya vitu unique. Na hapa wanakuja watu wa afya kwa wiki mara mbili kuja kutukagua. Umeona eh? Na ndio maana tunakuwa safi muda wote, maji yetu ya moto, tuna yani tuko unique yani. Umeona eh? Sisi na uchafu ni maadui. Yaani uchafu ni adui yetu yani. Umeona eh? Ya, tuko makini sana kwenye matumbo ya watu, tunaweka vitu vyetu unique visafi, wateja wale. Na ndio maana wateja wengi umeona magari yamejaa, wanafurahia. Tungekuwa tunapika vitu vibaya vichafu, asingekuwa wanakuja wateja hapa. Lakini unaona wateja wanajaa, wanapenda vitu vyetu. Waheshimiwa wanaojua, waheshimiwa. Sio wakati mwingine tunahudumia waheshimiwa, tutaki kuwataja majina. Mpaka unaogopa huyu naye namhudumia mimi. Wanakuja matajiri tunaonaga kwenye TV tu, lakini unamhudumia. Ni sawa sawa mtu unamwona Sterling anakula tunda, unaenda supermarket na wewe unakula ile tunda ambayo alikuwa anakulaga Sterling kwenye picha zamani unaliona. Ndio sisi tunavyofanya hapa.
Okay, tuzungumzie sasa issue za faida.
Yeah.
Faida kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi?
Kwa swala yeah.
Biashara hii umesema ni ya kwako? Inapatikana ya kutosha?
Tunamshukuru Mungu dada, kama nilivyokuambia, kidogo chetu kikubwa chetu tunamshukuru Mungu, tumepata tumekosa, sisi tunamshukuru Mungu yani.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kukumbana nayo hasa katika biashara hii, kwa kuzungumzia biashara yako na vile vile eneo?
Changamoto tunazopata sisi hapa dadangu, naomba tabla za Magufuli kama naona hichi kipindi, changamoto sisi bana mabanda. Atujengee mabanda mazuri, barabara ashatengeneza nzuri. Sasa hivi wateja wengi wanaingia wanapata tabu kwa sababu parking imekuwa ndogo kwanza. Ndio changamoto ya kwanza, parking ndogo, watu tunagombania magari, kila mtu anagombania gari likae kwenye eneo lake. Sasa parking imekuwa ndogo, mabanda hajatujengea. Tunachoomba mheshimiwa na kamati yake, kama halmashauri ya wilaya Kinondoni, kama mkuu wa mkoa anaangalia, watusaidie kutujengea mabanda mazuri unique yanayofanana na hii barabara waliotengeneza. Uje wageni wengi wa kimataifa wanapita kwenye hii barabara. Mzungu akishuka airport anakuja Masaki, aendi Mbagala. Alali Mbagala ala Temeke na ala Masaki. Kwa sasa tujengee vibanda vizuri. Umeona? Yaani barabara ifanane na beach. Yaani beach ifanane na mabanda. Kwa ndio hicho changamoto tunapata. Nafasi ni ndogo ya kuweka parking. Pia hajatutengenezea parking nzuri. Hapa ilibidi waweke hata vile vitofali, watuwekee taa, warudishe mabanda nyuma, watengeneze mabanda mazuri ambapo hata mtu akisema anasema wow, amazing. Umeona eh? Yeah, watu waje wengi kula miogo beach.
Umezungumzia swala la eneo la changamoto ambayo unakumbana nayo hasa ya biashara yako.
Changamoto tukitoa eneo, changamoto nyingine tunakutana nayo kwenye biashara dangu ni kama hivi.
Kutoa eneo.
Sasa hivi wateja ni wa kugombania, umeona eh? Kutokana na kama nilivyokuambia, barabara njia imekuwa ni moja. Kwa hiyo wateja inabidi wateja kavizie kwenye njia moja pale wanapoingia. Kwa hiyo unakuta biashara sometime nayo inayumba. Mteja wako unakuta amekuja anapotea kwa sababu watu ni wengi, anapelekwa kule. Hiyo ni moja ya changamoto. Pia kitu kingine kinachofanya changamoto inakuwa changamoto inayotukuta sana sana sisi tukiangalia kwenye mambo ya bidhaa ambazo tunaandaa. Bidhaa ambazo tunaandaa sasa hizi kweli ndio zimepanda ugumu, yani zimeongezeka, bei zimeongezeka, lakini sisi tunapambana hivyo hivyo, faida tunapata ndogo, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Yeah, ndio changamoto tunazokutana nazo.
Familia yako inafaidika vipi kwa hicho ambacho unakifanya?
Familia yangu inafaidika kwa kiasi kikubwa. Namshukuru Mungu, mke wangu na watoto kwa kupitia kazi hii ninayoifanya wanaishi vizuri na riziki wanapata. Mungu hajawahi kuacha wakilala njaa. Namshukuru sana Mungu anayefanya wepesi pia kwa kazi yangu na mimi napata riziki. Namshukuru Mungu. Inafaidika kwa kiasi kikubwa tu.
Unawaambia nini vijana ambao wanatazama Mwananchi Digital kwa sasa hivi ambao wamekaa hawajishughulishi na biashara yoyote?
Da, mimi hao naitaga vitonga, vijana ambao wamekaa maskani kazi yao kupiga, "Eh, bwana una 100, una 200," au mimi naitaga vitonga, ni watu ambao wasiopenda kazi, wanajiita mamalio, wana ndoto fake. Yaani wenyewe wanawaza watashinda, watashinda mpaka anakuwa wazee. Mtu mpaka anatembea kimgongo, mimi siku nitashinda tu, nitashinda mpaka unazeeka. Wengine wanawaza ndoto za kwenda Ulaya, wengine wanawaza ndoto kwa wasanii afu kuimba waimbi, wamekaa tu maskani wanavuta mabangi, kupiga mizinga mia mia. Mimi nachowashauri wapate mifano kama sisi vijana COCOBEACH tunaojishughulisha, tunafanya kazi, tunaamka asubuhi. Uje kuamka asubuhi na kuvaa shati nayo nataka roho ngumu. Unavaa Unaamka, kama mimi naamka saa 12.
Saa ngapi kwanza?
Unaamka unaenda wapi? Unavaa shati unaenda wapi? Uje nayo ngumu. Tunamshukuru Mungu ametusaidia. Unapoamka asubuhi unavaa shati kuna sehemu unaenda. Kwa hiyo tunaombea na sisi kwa Mungu vijana wapate sehemu ya kufanya kazi, wajitume kufanya kazi, wasikae maskani. Maskani sio kuzuri. Maskani ukamatwa na polisi, ukasingiziwa kwa kosa lolote lile, ukajikuta unapata matatizo ya jela, makesi mahakamani, unawasumbua wazazi wako, ndugu zako. Mimi ninachokishauri kijana unaniangalia, fanya kazi kama tunavyofanya sisi. Sisi tunafanya kazi, tunapata riziki, tuna familia zetu. Kuna wengine hawana familia kimeshao, unakuta wanaweka vizuri. Vijana usione kijana anapendeza mtaani, anavaa viatu vizuri, ana simu kubwa, anafanya kazi COCOBEACH, anajituma, anafanya kazi, anatumia jasho lake. Ukimkuta yuko baa anakunywa, usimuonee wivu, usione anajidai, jasho lake ndio analotumia. Miogo imekuandalia, miogo laini soft. Miogo hii utakayokula itakutengea afya, utakuwa na afya nzuri, mtoto utang'aa. Miogo yetu ukila na juisi ya miwa ukinywa, juisi ya miwa ukinywa, juisi yetu ukinywa inatoa stress. Kama unalala usiku na koloma koloma kolomi, unaota ndoto mbaya, unataka kumezwa na nyoka na donga kwenye mlima, hii hamna. Kama unatoka udenda usiku utoke udenda. Hii juisi yetu ya ubora, African soda, no chemical. Njoo unywe juisi ya miwa, ule miogo, ule mishikaki, upate afya kama Mrisho. Mpishi anakuwa mnene sio mwembamba. Mwembamba mosha vyombo au mlinzi huyo. Mimi ndio Mrisho Mpoto, mpishi mwenyewe, Konki master wa misosi. Karibu. Yeah, what's up?
Poa poa.
Poa poa.
Umetisha sana Mrisho.
Au vipi?
Na kama unavyoona pembeni yangu ni muogo ambao nimekaribishwa na Mrisho ambaye nilikuwa namfanyia interview muda sio mrefu. Muogo kama unavyoona umeshiba. Ameniambia ni kila muogo huu nitazidi kunawiri tofauti na hapa nilipo. Sasa ni kazi ni kwangu. Ni ule muogo niumalize ili niwe kama nitazidi kunawiri au la. Karibu mpenzi mtazamaji. Swadata kabisa. Muogo ni mtamu haswa. Sisi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada maeneo haya ya COCOBEACH. Kumbuka kipindi DADANAKITAA. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mwananchi Digital. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Elizabeth Joakim, lakini nyuma ya kamera ni Go Staff. Good luck. Ciao.
Subscribe Mwananchi Digital.